Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu was-sadiqul wa'dil amin. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa inna ahsana alhadithi kitabullahi ta'ala, wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra alumuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yas'alunaka 'anil shahril harami qitalin fihi, qul qitalun fihi kabirun wa saddun 'an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil harami wa ikhraju ahlihi minhu akbaru 'inda Allah wal fitnatu akbaru min al qatl wa la yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum 'an dinikum in istata'u wa man yartadid minkum 'an dinihi fayamut wa huwa kafir fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Kwa mara ya mwisho katika darsa iliyopita tuliishia kwenye aya hiyo ya 217, yasalunaka ani shahri lharami qitalin fihi. Allah anamwambia mtume wake, wanakuuliza watu kuhusu mwezi mtukufu, vipi kupigana ndani yake. Qul qitalun fihi kabirun, waambie kupigana ndani ya mwezi mtukufu ni kosa kubwa. Ni kosa kubwa kupigana ndani ya mwezi mtukufu au kusababisha mauaji ndani ya mwezi mtukufu. Wasadun an sabilillahi, lakini kuwazuia watu na dini ya Allah. Wa kufrun bihi, na kule kuikufuru dini yenyewe watu mkaipinga. Wal masjidil harami, na kuuzuia msikiti mtukufu watu wasifanye ibada humo. Wa ikhraju ahlihi minhu, na kuwatoa wakazi wa hilo eneo tukufu kwenye eneo lao. Haya akbaru, ni makubwa zaidi. Kupigana ndani ya mwezi mtukufu ni kosa kubwa, lakini haya ni makubwa zaidi. Kwa tulisema hili la kwanza alilaumiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, aya ziliposhuka kwa ajili ya kumliwaza Mtume na kuwaliwaza waumini wafuasi wake na kuleta hali ya amani na utulivu, watu wasije wakagawanyika. Allah akawaambia walinganishe hayo. Kosa moja linahesabiwa kwa upande wa mtume na wafuasi wake, lakini kuna makosa makubwa zaidi, sio moja, yametajwa manne hapa. Makubwa zaidi yanafanywa na upande wenye kulaumu. Sasa nani anastahiki zaidi lawama? Waambie wakikuuliza kuhusu kupigana ndani ya mwezi mtukufu au kuua ndani ya mwezi mtukufu, vipi, sharuhusiwa? Mbona umefanya? Waambie ni kosa, ili kweli ni kosa kubwa, lakini kuizuia dini ya Allah watu wasiifuate iwe haitekelezeki, na nyinyi kama viumbe kuipinga dini ya muumba wenu, kuuzuia msikiti uliojengwa kwa ajili ya kuadhimishwa Allah, nyinyi mkaweka vikwazo watu wasifanye hiyo taadhima, wasifanye ibada, na kuwatoa wakazi wa eneo hilo tukufu, hapa ndiyo kwao walipozaliwa, mkawafanya waishi kama wakimbizi. Haya manne mnayofanya nyinyi, akbaru indallahi, ni makubwa zaidi mbele ya Allah kuliko hilo moja mliloliona. Lakini kuna na jingine la tano baya zaidi, walfitnatu, kuwatesa watu, kosa lao ni dini tu. Walfitnatu, kuwaingiza watu katika fitna, mateso kwa sababu ya dini tu. Akbaru min alqatli, Hili ni kubwa zaidi hata huko kuliko kuua. Hili la kumtesa mtu kwa sababu ya dini yake tu ni baya zaidi, ni kubwa zaidi kuliko lile la kuua mnalolilaumia. Wala yazaluna yuqatilunakum. Aya ikawageukia waumini sasa, kuanzia kiongozi wao na wafuasi pamoja. Na nyinyi mfahamu uhalisia ulivyo. Hawa mahasimu zenu, la yazaluna yuqatilunakum, hawataacha kukupigeni vita, hawataacha juhudi yao, kampeni yao ya kuhakikisha hii dini haifuatwi, hata yaruddukum an dinikum, watakupigeni vita na kukusumbueni mpaka muiache dini yenu, muritadi, mseme dini yenyewe kama ndo hivi basi mimi naachana nayo, nakubaliana na hawa jamaa yaishe. Hili ndo lengo lao, musalim amri, mufuate dini yao, mila yao, muishi kama wanavyotaka. Hili ndo lengo lao. Wala yazaluna yuqatilunakum, hawataacha kukupigeni vita, hata yaruddukum an dinikum, mpaka wakuritadisheni, wakutoeni kwenye dini yenu, muache kuishi maisha ya dini. Inistata'u, kama wataweza kufanya hivyo, hilo ndio kusudio lao. Mkiwaruhusu shauri yenu, mkiwakubalia khiari yenu, lakini waman yartadid minkum, atakayeshawishika, atakayekubali kuritadi akaacha dini yake katika nyinyi Waislamu, fayamutu wa huwa kafirun, kwa maana hiyo karidhiana na watu, akatafuta salama ya dunia mbele ya watu mpaka mauti yakamfika, yeye yuko huko, karidhiana na watu kwenye wanayoyataka. Akifa huko anakufa kafir, yani ile dini kaikataa, kaacha kuitumikia dini, kaacha kuishi kidini kwa sababu ya kuwaogopa watu. Onyo Allah ametoa kwenye hii aya, waman yartadid minkum, atakayeritadi yoyote kati yenu, bimaana kaachana na dini yake, kaajiriwa kazi ya watu, ambia bwana, mambo ya swala swala hatutaki hapa kwenye kazi yetu. Sasa basi ninaipa swala likizo kwanza, mimi niko kazini bwana, sije mkaniharibia kazi, mimi ninasomesha watoto wangu bwana, mimi nina hivi nina hivi. Ndio vipimo vya mtu hivyo. Dini anaipa likizo, anawaabudu viumbe kwenye wanayoyataka. Muumba anasema yoyote atakayeipa mgongo dini yake, atakayeritadi akafuata dini nyingine, fayamut wa huwa kafirun, mauti yakamfika huko akafa hali ya kuwa huku kwenye dini kakataa, faulaika ashabu nari, anasema faulaika habitat a'maluhum, hao amali zao zile nzuri walizofanya zimeporomoshewa malipo, hawana thawabu kwenye mema walioyafanya. Fi dunia wal akhira, duniani na akhera, amali zao hazina thamani. Wa ulaika, na watu hao, ashabu nari, ni watu wa motoni. Kama amali zao njema hazina thamani, kitakachowasaidia huko ni nini? Na huko kinachotakiwa ndo zile thawabu, yeye hana. Kwa hiyo kaenda huko hana kitu, matokeo yake faulaika ashabu nari, hao watakuwa ndio watu wa motoni. Waliyadhu billahi min dhalik, hum fiha khalidun, watu hawa humo motoni ndio watakaoishi milele, hakuna kutoka. Kwa maana hiyo, hata akiwa Muislamu, kazaliwa Muislamu, kakuwa kwenye Uislamu, kasoma Uislamu, lakini hakuishi Kiislamu, na mpaka mauti yamemkuta yuko nje kwenye maisha ya Uislamu, kafia huko, basi huko huko ndo itakuwa hatima yake. Aya moja imesema, tunaisoma mara kwa mara hapa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha, mcheni Allah, haqa tuqatihi, kadiri anavyostahiki.
Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na msikubali kufikwa na mauti nje ya Uislamu, ila mujitayarishe, muwe tayari tayari wakati wote mauti yakikufikeni yakukuteni mko kwenye Uislamu wenu. Na hapa nyuma kidogo tu kuna aya tumepita hapa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi Waislamu, enyi waumini, udkhulu fi silmi kafatan, ingieni kwenye Uislamu totally, jumla jumla, msiingie nusu nusu, sio mnafata baadhi, mengine mnafata mtindo mwingine. Udkhulu fi silmi kafatan, ingieni kwa ujumla kwenye Uislamu, yani muwe Waislamu kwa ukamilifu. Wala tattabi'u khutuwati shaitani, wala msifuate nyayo za shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, shaitani kwenu ni adui wa wazi. Kwa hiyo uzembe atakaoufanya muumini yoyote, akawa yeye yuko fair hapa duniani, ana dini lakini anayafata baadhi ya mambo ya dini na mengine si lazima afate ya dini, anafuata kwa mujibu wa mila na tamaduni nyingine. Akifa hivyo anahesabika si Muislamu, kakufuru, yani yale ya Uislamu kayakataa. Na ukikataa baadhi na ukashika baadhi, unahesabika umeyakataa yote, hata hayo ulioshika hayana maana tena. Kwa hiyo ndo maana ikasema aya hii, faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, hawa watakaofanya kosa hili amali zao njema hazina malipo duniani na akhera. Wa ulaika ashabu nari, na hao ndio watu wa motoni, hum fiha khalidun, hawa uko motoni ndo watakaokaa milele. Innal ladhina amanu wal ladhina hajaru, hakika ya wenye imani kweli, Allah atujalie nasi tuwe ni miongoni mwao. Innal ladhina amanu, hakika ya watu waumini wanaoishi kwenye imani. Walladhina hajaru, na wale watu waliofanya hijra, wamehama kwenye yasiyotakiwa na wakaenda kwenye yanayotakiwa. Wajahadu fi sabilillahi, na watu waliofanya juhudi ya kuisimamia, kuipigania, kuienzi, kuilinda dini ya Allah. Ulaika, watu hawa, yarjuna rahmatallahi, hawa ndio wanaotaraji rehema za Allah. Kama wanataka wafe wamerehemewa, basi haya ndo mambo yanayomfanya mtu awe kafa vizuri. Innal ladhina, hakika ya watu ambao amanu, wenye imani na wakaishi kwa mujibu wa imani yao, wameamini na wakaitia imani yao kwenye matendo. Wahajaru, wakafanya hijra. Na hijra ya hapa sio kuhama Maka kwenda Madina peke yake, maana hilo jambo limeshafanyika miaka mingi iliyopita, takriban karne 14 zilizopita au karibu 15, na aya ipo mpaka leo inasomeka hivyo na haijafutwa. Kwa hiyo hijra ni jambo endelevu. Mtume aliulizwa kuhusu hijra akasema, kwanza akaulizwa kuhusu Uislamu na hijra, akasema almuslimu, mtu Muislamu aliyeshika Uislamu, man ni yule mtu ambaye salima almuslimuna, Waislamu wengine wanasalimika, wanapata amani, min lisanihi wa yadihi, kutokana na shari ya ulimi wake na shari ya mkono wake. Almuslimu, Muislamu, man ni yule mtu ambaye salima almuslimuna, wanasalimika Waislamu wengine, min lisanihi wa yadihi, kutokana na shari ya ulimi wake na shari ya mkono wake. Huyu ndo Muislamu. Yani kuwepo kwake yeye duniani ni manufaa kwa watu wengine, sio kuwepo kwake duniani ni madhara kwa watu wengine. Hawadhuru watu kwa ulimi wake, kuwasengenya, kuwatukana, kuwachongea, kufanya hivi, kuwafitinisha. Huyu ndo Muislamu. Walmuhajiru, na mtu aliyefanya hijra, Man hajara ma naha Allahu anhu, ni yule mtu ambaye kayahama yale ambayo Allah hayataki. Huyu ndo kahama, kahama kwenye maasi, maovu yote, anajitahidi kujichunga asifanye makosa. Huyu ndo muhajir. Sasa usichukulie hijra kwamba wale waliotoka Maka kwenda Madina tu ndo wanaozungumzwa hapa. Hapana, ni mtu ambaye yuko vizuri katika maisha yake ya hapa duniani, anajitahidi kufuata utaratibu, japo kufuata utaratibu ni kazi ngumu, kuna vikwazo. Ndo kama hivi, kuna watu kazi yao, tenda yao hapa duniani ni kuwazuilia watu wasiishi kwa mujibu wa dini yao. Ile dini ndo uadui kwa watu wengine. Sasa wewe ukajua dini niliyoshika ina maadui, haitakiwi, lakini unatakiwa wewe umaintain, ukae kwenye dini yako, uihifadhi, uitumikie. Kitendo hicho utakuwa umefanya hijra. Hama kusikotakiwa uende kunakotakiwa, ndo hijra. Na hii haiishi mpaka dunia itakwisha. Kwa hiyo aya hii inasema innal ladhina amanu, hakika ya watu waumini, walladhina hajaru, na wale waliofanya hijra, waliohama kutoka kwenye kusikotakiwa na wakenda kunakotakiwa, wajahadu fi sabilillahi, wakashiriki juhudi inayoisaidia dini ya Allah kubaki, wakaipigania dini ya Allah, biamwalihim wa anfusihim, kwa mali zao na nafsi zao, kama ilivyoelezewa kwenye aya nyingine, hapa haipo hiyo. Ulaika, hawa, yarjuna rahmatallah, hawa kweli wanataraji rehema za Allah. Wallahu ghafurun rahimun, na Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye rehema. Watakuwa wanayo makosa, wanakosea, lakini Allah kwa ile juhudi yao kubwa, basi mitelezo yao midogo midogo anakuwa ni mwepesi kuwasamehe. Ghafurun, Allah ni mwingi wa kusamehe, anasamehe sana. Rahimun, ni mwenye rehema, anawatoa watu kwenye maafa akawapeleka watu kwenye kheri, anawatoa kwenye viza anawapeleka kwenye nuru, anawatoa kwenye njia ya motoni anawapeleka kwenye njia ya peponi. Rehma ni kumsaidia mtu akaondokana na shida, maafa, na ukampeleka kwenye kheri na saada. Aya inayofuata Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada ya hiyo, innal ladhina amanu walladhina hajaru, hakika ya watu walioamini na watu waliofanya hijra, wajahadu fi sabilillahi, na wakafanya au wakashiriki jihadi, ni zile juhudi zote zinazohitajika kuilinda dini ya Allah. Bimaana innal mu'minina, hakika ya waumini, alladhina faraqu al-ahla, ambao wametengana na ndugu na jamaa zao, ndio hiyo jihad, hijra hiyo. Innal ladhina amanu, hakika ya waumini, alladhina, waumini ambao, faraqul ahla wal autana, waliotengana na ndugu na jamaa zao na wakatengana na nchi zao au miji yao kwa sababu ya dini. Wajahadu al-a'daa, na wakapigana dhidi ya maadui, li'ilai dini llahi, kwa ajili ya kuitukuza, kuinyanyua, kuilinda dini ya Allah ili ishinde, iwe juu kuliko dini nyingine. Ulaika, watu hawa, yarjuna rahmatallahi, ndio wanaotaraji rehma za Allah. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa kusamehe mwenye rehema. Ulaika almawsufuna bima dhukira, hawa wanaosifikana na sifa zilizotajwa hapa, humul jadiruna an yanalu rahmatallah, hawa ndio wanaostahiki kupata rehma za Allah. Wallahu azimul maghfira, na Allah ni mwenye msamaha sana. Wasi'ur rahma, na ni mkunjufu wa rehema kwa waja wake. Yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza kuhusu pombe na kamari. Yasalunaka, wanakuuliza. Allah anamwambia mtume wake, wanakuuliza watu anil khamri wal maisiri, kuhusiana na pombe na kamari. Qul, jawabu yao ya kuwajibu wajibu hivi, fihima ithmun kabirun, kwenye amali mbili hizi muna matatizo makubwa au madhara makubwa. Wa manafi'u linnasi, na kuna vijimanufaa kwa ajili ya watu. Madhara ya amali hizi mbili, pombe na kamari, ni makubwa, lakini watu wanaona manufaa ndani yake, yamo manufaa wanayoyakimbilia watu. Lakini pamoja na kwamba watu wanaona kuna manufaa ambayo hawaoni hawasikii, wanayakimbilia, wa ithmuhuma, na madhara ya vitu viwili hivi, pombe na kamari, akbaru, ni makubwa zaidi, min naf'ihima, kuliko hayo manufaa yanayoonekanwa na watu. Madhara yake ni makubwa zaidi kuliko manufaa wanayoyakimbilia watu. Hapo ndo mwisho wa jawabu. Wakikuuliza kuhusu pombe, vipi hii pombe na kamari, waambie ni makosa makubwa, ni vitu vyenye madhara makubwa, lakini kuna manufaa watu wanayoyakimbilia. Isipokuwa wafahamishe kwamba madhara yake vitu hivi ni makubwa zaidi kuliko hayo manufaa wanayoyafuatia. Wayasalunaka madha yunfiqun, na wanakuuliza madha yunfiqun, watoe nini? Inafanana na hiyo tuliyopita huko juu nyuma. Wayasalunaka madha yunfiqun, wanakuuliza watoe nini na wampe nani, kama imerudiwa. Wayasalunaka madha yunfiquna, na wanakuuliza nini watoe. Wanahimizwa kutoatoa sana sadaka, watoe nini? Kulil afwa. Hapa inaonyesha waliulizia kima, niwe na kiasi gani ndo nitakuwa ninapaswa nitoe, katika nilicho nacho nitoe kiasi gani, asilimia ngapi? Kulil afwa, waambie watoe afwa. Kadhalika yubayinu Allahu lakumul ayati, namna hivi ndivyo Allah anavyokuchanganulieni hizi aya, anafafanua kila kitu mufahamu. La'allakum tatafakkarun, ili mpate kufahamu, mutumie akili zenu mufikiri, ili muone manufaa ya hichi mnachoagizwa. Na mtakapoona manufaa ya mnachoagizwa, mtaona pia madhara ya kutokuwajibika kwenye mlichoagizwa. Fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Mtanufaika, mtaelimika, mtapata faida duniani na akhira. Wayasalunaka anil yatama, na wanakuuliza watu pia kuhusu mayatima. Qul, wajibu hivi kuhusu mayatima, islahu lahum khair, kuwafanyia wema mayatima ni kheri, ni jambo bora. Wa in tukhalituhum, kama mutachanganyika nao mayatima. Wa in tukhalituhum, kama mutachanganyika nao, fa ikhwanukum fi dini, fa ikhwanukum, hawa ni ndugu zenu. Mkichanganyika nao si jambo baya, hawa ni ndugu zenu.
Wallahu ya'lamu almufsida min almuslih, na waambie Allah anamjua muharibifu kutokana na yule mtu mwenye kutengeneza. Anayefanya vyema na anayefanya vibaya Allah anawajua wote. Walau shaa Allahu, kama Allah angetaka, la anatakum, angekupeni mazito, angelikukalifishieni amali zenye dhiki ngumu kutekeleza kama angetaka. Lakini ma jaala Allahu fi dini min harajin, Allah hajajalia uzito wote kwenye dini. Maagizo yote yaliyotoa yanakubaliana na maumbile ya binadamu, mepesi. Ma jaala alaikum fi dini min haraj, hajajalia kwenye dini uzito wowote. Mambo yote yaliyoagizwa kwenye dini yanawafiki umbo la binadamu, yani ndo tabia, mazuri na mepesi kutekelezeka. Walau shaa Allahu, kama Allah angetaka, kama angeamua akupeni mashaka, la anatakum, angelikupeni hayo mashaka, mungeifanya hii dini kwa uzito sana, lakini hakutaka kufanya hivyo, dini kaifanya nyepesi. Inna Allaha azizun hakim, Allah ana nguvu na ana hikma katika upangiliaji wa mambo yake. Lamma dhakara taala fil ayati sabiqa ahkam alqitali, uhusiano wa hizi aya tulizomaliza na hizi tunazoanza, Shekhe anasema Allah alipotutajia hukumu za vita huko juu aya zilizopita, wabayana alhadafa as-sammi, na akabainisha lengo tukufu kwa nini akahalalisha vita. Akasema kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'a wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'a wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kwa hiyo katubainishia lengo kwa nini akahalalisha, akafaradhisha, akawajibisha vita, ikibidi mupigane. Mimma shuruiyatihi, katika sheria zake alizotuletea katuwajibishia kupigana. Yanakuja mazingira yanawalazimisheni ili mpate heshima yenu na amani yenu, mpigane. Wa huwa nusratul haqi, lengo la kuwajibishiwa kupigana ni kuinusuru ile haki ya Allah ambayo ina maadui. Bila ya nyinyi kuilinda, maadui wataitoesha kweli, haki haitokuwepo tena. Wanasema bila ya kimeme, haki iko mbinguni bwana. Yani wanathibitisha wao hawatendi haki wala hawaitambui haki. Mkitaka masala ya haki yako mbinguni kwa mfalme wa mbingu na ardhi, yeye ndo anotenda haki, wao hawana haki hapa. Sasa wewe uwe unaishi na watu wa aina hiyo, anasema bora tutawaua wote watu wa dini hii, hatuwataki. Sasa na nyinyi mnyooshe shingo tu muuawe nyote, mujipange, mjilinde. Yanatengenezeka mazingira yakakulazimisheni na nyinyi mpigane ili kujilinda. Mmeambiwa msianze wala msiwachokoze watu, lakini sasa ikibidi mujilinde. Imefaradhishwa, imewajibishwa kupigana dhidi ya wale wanaokupigeni. Hii ndo maana yake, wanaanza na mkiwaregezea mkaonyesha utiifu, sio kwamba ndo kikomo chao, watakumalizeni. Na hili jambo lenu lenye utukufu wenu, dini yenu hawaitaki, wanataka itoweke, ifutike, na nyinyi ndo mmeambiwa muilinde. Kwa hiyo kumewajibishwa kupigana kwa ajili ya kuilinda ile haki ambayo ina maadui, wa izazi dini, na kuipa nguvu dini ionekane hadhi yake miongoni mwa jamii ya watu wenye hiyo dini, wa himayatal umma, na kuuhami au kuulinda umma wa watu wenye hiyo dini, min an yaltahimuha al-adu al-khariji. Kupigana mmefaradhishiwa kwa maslahi ya dini na watu wa hiyo dini, ili wasije wakavurugwa, wakahamishwa, wakasambaratishwa na maadui wa nje. Al-adu al-khariji Yani ni adui nje ya hiyo dini. Ndani ya dini wamo maadui, ndo wale tunawaambiwa wanatumika na hao wa nje ya dini. Sasa hawa wa ndani wanatumiwa na hawa maadui wa nje, wakakufanyeni ukorofi. Sasa na nyinyi kama hamkuwa makini mtamalizwa, kwa sababu wako ndani yenu wanaoweza kutumiwa na hao wa nje. Kwa hiyo ili mjilinde na uadui wa maadui wa nje, lazima muwe mna mpango mzuri wa kujihami na kujilinda ndani yenu. Baada ya kutupa Allah mafunzo ya hiyo aya, dhakara baadaha, ametaja baada ya hapo ma yataallaqu biislahi almujtama, mambo yanayofungamana na kutengeneza na kuboresha jamii, ile jamii ya watu waumini, ili itengenee. Maana jamii nayo hujengwa kama watu wanavyojenga miji, wanavyojenga majengo, na jamii nayo hujengwa. Na vile vile kinyume chake jamii hubomolewa. Nasikia mmomonyoko wa maadili siku hizi kuna hivi kuna hivi, jamii inabomolewa. Sasa kama wanaojenga hawana nguvu, wabomoaji wana nguvu, wataimaliza hiyo jamii. Lakini jamii lazima iwe ina watu mahiri wa kuijenga, kisha kuilinda ile kazi yao walioijenga, iboreke, isonge mbele, sio iwe inarudi nyuma. Kwa hiyo aya zimetufafanulia baada ya kufaradhishwa vita, imetufafanulia mambo ambayo yanahusiana na kuitengeneza, kuiboresha, kuilinda hiyo jamii yenyewe, huo mujtamai wa waumini adakhili, walio ndani ya hiyo jamii husika, ala ususin min alfadilati walkhuluqi alkarim, misingi ya kuijenga jamii imara, misingi yake ni yale matukufu katika yanayotengeneza utukufu wa watu na tabia njema. Tabia njema manake lazima papatikane tofauti kati ya watu waliokuwa wa dini hii na watu wa dini hii. Ujue mji huu wenyewe Waislamu, athari ya ule Uislamu wao ionekanwe. Sasa hichi ni kitu ambacho kinahitajika kilindwe, maana hao maadui wanataka wabomoe mpaka ile athari ya dini. Watakwambieni hata kwenye misikiti msisome adhana kwa amplifier, kwani si mnaitana wenyewe tu? Someni adhana kimya kimya ndani, mtasema hewala. Tunataka bwana, tunapitisha sheria, mnapojenga misikiti yenu msiweke alama juu ya kuonyesha hili jengo la msikiti. Hewala, tunaondoa. Tunataka bwana, siku ya Ijumaa tusisikie watu wanaveketi office, wakaacha makazi wakaenda ofisini. Wafanyakazi wote watasema tumesikia mheshimiwa, Ijumaa hawaendi kazini. Yani mtafutiwa moja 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 mpaka mbakie kama mbuzi tu, hamna chochote. Sasa kuna mambo ndiyo yanayofanya kuonekana Waislamu wako na hadhi fulani, na kuna tabia ndizo zinazowatofautisha Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Hivi vitu huwa vinasimamiwa. Kama hakuna usimamizi vitatoweka kweli, na vikitoweka hakuna tofauti yoyote kati ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Hakuna vile vitu vinavyoonyesha fadhila ya mtu wala tabia njema ya mtu. Wala budda lidawlati min alislahi dakhili, hapana budi kwa dola. Kizungumza dola manake sio kwamba tunataka dola ya hiyo dola, ni ile jamii yoyote lazima inakuwa ina uongozi. Kusema hapa kuna jamii ya Wakristo wa Katoliki, wana uongozi wao kuanzia daraja ya chini mpaka daraja ya juu kabisa, wanaenda kwa nidhamu vizuri. Wajua hawa ni Wakristo, hawa Wakatoliki, wana mambo yao wenyewe ya kidini yanaheshimiwa, wana utambulisho wao, wanatambulikanwa. Lakini kwa Waislamu wao watakuwa wananyimwa hivyo vitu vinavyowatambulisha.
Kwa sababu wenyewe hawana maana. Waislamu hawana uwezo wa kulinda vitu vyao, tunu zao, mila yao, utamaduni wao, hawana uwezo. Kwa hiyo wanabomolewa, wanabomolewa, wanabomolewa kila siku. Kwa hiyo ile jamii ya waumini lazima iwe na nidhamu nzuri ya uongozi. Sasa ule uongozi unaosimamia jamii ya Waislamu ule ndo unaosimamia islahi ya hiyo jamii yenyewe. Kwa hiyo la budda lidaulati, hapana budi kwa uongozi wa jamii ya waumini, min alislahi dakhili wal khariji, watengeneze, walete islahi, yani ubora wa hii jamii yao ndani ya jamii na nje ya jamii vile vile. Litakawumi duaimiha au litakwimi duaimiha, kwa kusimamisha ile miega yake, nguzo zake, ala ususin, kwenye misingi matinatin, iliyokuwa imara kabisa. Watabqa sarhan shamikhan, misingi imara iliyosimamia nguzo za jengo la hiyo jamii litakuwa limetengeneza juu paa zuri, yani mfano wa jengo, paa zuri lililosimama juu ya nguzo zenye bezi imara huku chini. La tuathiru fihi alasiri, uimara wa jengo hili hautoathiriwa na vimbunga. Upepo wa aina yote ukivuma, jengo lake litabaki bado limesimama thabiti, imara. Inajulikana tu jamii hii ya Wakristo hawabughudhiwi, hii jamii ya Wahindu hawabughudhiwi. Kwa hiyo na hii jamii ya Waislamu nayo iwe imara, wasibughudhiwe, walinde mila na utamaduni wao na kila kitu. Imefahamika vizuri eh? Aya ndo zimetoa hizo dimensions, zimetuelekeza, zimetuelimisha hivyo. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, wayasalunaka anil khamri wal maisir, na wanakuuliza, yasalunaka anil khamri wal maisir, na wanakuuliza au wanakuuliza kuhusiana na pombe na kamari. Sababu nuzuli hadhihi alaya, sababu ya kushuka aya hii, ya kwanza, sababu ya kwanza wanasema jaa jamaatun min al-ansari, lilikuja kundi la watu wa Madina. Jaa jamaatun min al-ansari, lilikuja kundi la watu wa Madina. Fihim Umar ibn al-Khattabi, kundi hili la maansari ambao ni watu wa Madina, alikuwemo muhajiri mmoja Umar ibn al-Khattabi radhiyallahu anhu. Maansari wakiwa wamefuatana na Umar ibn al-Khattabi ambaye yeye ni muhajir, walikwenda ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Faqalu, wakasema, hawa ni Waislamu, ni masahaba, wamekwenda kwa kiongozi wao mtume wa Allah. Walipofika wakasema, aftina fil khamri wal maisir, hebu tupe fatwa ya pombe na kamari. Maana akili tu ya kawaida ya binadamu imewapelekea wao kujiuliza, yani mpaka wakati huo wameenda pombe watu wanakunywa, mpaka Waislamu napiga mtu murji alafu anaenda zake kuswali kama kawaida, haijaharamishwa. Lakini akili ya kawaida ya binadamu mwenye moyo ulio salama ilikuwa inatarada, ni hili jambo hili kweli lina tija hili, mtu anakuja kufanya ibada, anasimama mbele ya Mola wake na ni shai kalewa mtu Muislamu, alafu anaenda kukaa kwenye kikao cha kamari, alafu hayaishi magomvi na mauaji. Maana mtu anafutwa mpaka akili inamruka, anaamua sasa apigane, asiondoke mtupu. Kamari mbaya. Zamani ilikuwa inapigwa vita hapa wakati wa ukoloni mpaka baada ya mapinduzi. Kuna maeneo fulani fulani kama hapa Welezo ndani ndo pori palikuwa, wanakuja watu pale wanapiga kamari. Mtu anakuja na pesa zake kidogo, mwingine shilingi 50, 100, kwa wakati huo pesa nyingi, anategemea afute pesa yake inaliwa, na yeye bado tamaa nayo tu, labda mara hii nikiingia naweza nikapata. Anaanza kuvua viatu, naweka kiatu changu, kiatu cha thamani, kiatu kinafutwa. Sasa basi natoa shati, ndo anasaula hivyo, anatoa na suruali, kwamba anatamaa labda mara hii nikicheza napata, nitafuta. Basi ndo michezo yote, mizunguko yote nisipate hata mara moja. Tamaa inampelekea anafutwa alivyo navyo vyote. Sasa atarudi vipi nyumbani? Hana nguo, watu weshamfuta. Hapa ndo mtu akili inamharibika, anaanza kutoa kisu, wanapigana visu. Sikubali, sikubali. Hukubali vipi na wewe hapa umekuja kwenye gemu? Leo haikukukubali, vumilia tu, kuwa muungwana. Sasa watu haya wanayaona, wasema hivi kweli dini ilokuja kutufunza ustaarabu, mambo haya kweli ndio yana maana, haya ndio yanafaa haya. Kwa hiyo hao maswahaba kabla hawajaambiwa kwamba ili jambo baya, wao walikwenda kwa Mtume kumuuliza, wametaka fatwa, wakamwambia aftina fil khamri wal maisir. Mtume, kilichotuleta hapa tumekuja kutaka fatwa yako kiongozi, hebu tuambie kuhusu pombe na kamari, mbona hivi vitu havikutukalia sawa? Fa innahuma mudhhibatun lilaqli, vitu viwili hivi vinaondosha akili ya mtu, mtu anakuwa majununi. Muslibatun lilmali, alafu vitu viwili hivi ni kupoteza mali tu, mtu anatoa pesa yake nyingi alafu anakwenda kununua kinywaji akaharibu akili yake. Kwa nini dini yetu iviridhie hivi vitu? Hebu tupe fatwa. Sasa madamu wamejipeleka wenyewe, wameenda kutaka fatwa, fa anzala Allahu, ndo Allah akateremsha hiyo fatwa. Sasa akampa fatwa mtume wake, yasalunaka anil khamri wal maisir, wanakuuliza kuhusu pombe na kamari. Sasa kama wanataka jawabu, qul, waambie hivi, jawabu yake ni hii, fihima, katika vitu viwili hivi, kwenye pombe na kamari, ithmun kabirun wa manafi'u linnasi wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Waambie vitu viwili hivi vina madhara makubwa, ila kuna manufaa kwa ajili ya watu. Baadhi ya watu wananufaika na vitu viwili hivi. Yule anayekwenda na tamaa, huenda nikashinda, alafu akashinda kweli, anakuwa kanufaika. Lakini kanufaika yeye, kesha wadhuru wengine au walioondoka bila nguo, na pengine nyumbani hawakuacha hata chakula, na hajui kesho nikiamka nikafanye kazi gani. Maana watu wa game hizi wanakuwa pango pakavu, ingawaje siku hizi hizi game zinachezwa na watu wanaoitwa mastaa, nyota huko duniani, wanaingiza pesa nyingi tu kwenye mechi za mipira, kwenye majumba ya starehe makubwa makubwa, kamari zinachezwa za mamilioni ya pesa. Kwa hiyo kuna anayeshinda wachache wanaondoka na furaha, wamenufaika, lakini furaha ya wachache imewadhuru walio wengi, wengi wamepunjika. Kwa hiyo waambie jawabu ya swali lao, hivi vitu vina madhara na manufaa yamo, ila tu wajue madhara yake ni makubwa zaidi kuliko hayo manufaa. B, sababu ya pili iliyotajwa, an Ibn Abbas qala, imesimuliwa na bwana Abdullah ibn Abbas amesema, lamma anzala Allahu, alipoteremsha Allah aya yake inayosema wala taqrabu mala alyatimi illa billati hiya ahsan, musikaribie mali ya yatima ila kwa namna iliyokuwa nzuri. Yani hiyo ya kwanza ndio ilikuwa sababu ya kushuka ile aya ya pombe na kamari. Sababu ya aya nyingine, maana hizi yasalunaka yasalunaka zimefuatana hapa, Nielewe vizuri. Sasa hiyo hiyo Ibn Abbas anasema kuna aya Allah aliteremsha ikawatisha watu waumini, yani kakemea suala la mtu anayekaa na mtoto yatima halafu akafanya ubadhirifu kwenye mali ya huyo yatima. Maana mathalan Mimi na ndugu yangu, ndugu yangu kafariki, kaacha watoto, na mimi mwenyewe nina watoto wangu. Sasa ndugu yangu kaondoka, kaacha watoto bado wako katika umri tegemezi, wadogo. Mimi nitasema basi nitakaa nao watoto wa ndugu yangu. Na kinachowasukuma watu mara nyingi wawe wepesi kuwataka watoto mayatima, haswa wanawapenda ikiwa yule baba yao kaacha mshiko kidogo. Gia ya kuupata ule mshiko ni kusema basi mimi nitakaa nao watoto wa ndugu yangu. Mmefahamu hilo eh? Labda kaacha mashamba, kaacha mifugo, ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, kuku, kaacha kidogo asset, nyumba za kupangisha na kodisha, kaacha labda hoteli, kaacha hivi. Sasa najua la, hizi mali za brother, na brother warithi wake ndo hawa watoto wake tu. Basi ngoja mimi nikimbilie upesi kuwachukua watoto, labda wawili anao, lakini si kwamba ana mapenzi sana na wale watoto. Mapenzi yake yamekuja kwa sababu kuna sababu ya kupata yeye utajiri. Sasa lilikuwa linafanyika sana wakati wa ujahilia, mtu anachukua mayatima na zile mali za mayatima zinakuwa yeye ndo msimamizi, ananufaika na mali, lakini hawa mayatima anawadhalilisha, anawatesa na mali yao, hatimaye wakiwa wakubwa anawaambia yote iliharibika, hamna chenu hapa. Wanyama wale walikufa kufa, siku na maradhi ya wanyama. Aliacha baba yenu ng'ombe watano hapa, lakini hawakustawi, wote wamekufa. Ndio imetoka watoto wanakuwa na udhalilifu. Na Allah siku zote kwenye aya za kutetea maslahi ya wanyonge, yeye ndo anakuwa wakili. Amekemea sana kuhusu kuwadhulumu wanawake kwa sababu ya unyonge wao, na akakemea sana kuhusu kuwadhulumu watoto mayatima kwa sababu ya unyonge wao, na wanyonge wengine kama masikini, mafukara na kadhalika. Yaani ukiingia anga hizo wewe unapata hasira kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usimdhulumu mtu kwa sababu ya unyonge wake. Ndo aya hizi zikashuka kuonyesha ustaarabu. Sasa kuna aya ilishuka, wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashudda, musiikaribie mali ya mtoto yatima isipokuwa muikaribie kwa njia nzuri zaidi, muitunze mali yao mpaka wawe wakubwa, wawe na maarifa ya kudhibiti, kuendeleza, kutunza mali, ndo muwakabidhi. Hii aya kwa sababu wanamjua Allah na uwezo wake, Waislamu kwao ilikuwa ni ngumu kusema sasa nitakaje mimi na mtoto yatima mali yake nisikaribie. Yani aya ndo imekuja hivyo, wala taqrabu, kama ilivyokuja wala taqrabu zina, na hapa mmeambiwa wala taqrabu mala al-yatim, mali ya yatima ione hivyo hivyo kama chongo ya mkweo, usiikaribie hiyo. Sasa hii ikawa ni ngumu kwa waumini. Iliposhuka hii, intalaqa man kana indahu malu yatimin, kila aliyekuwa ana mali ya yatima wakati huu aya inashuka alikwenda kwa Mtume. Faazala taamahu, intalaqa, alitoka, man kana indahu mala yatimin, aliyekuwa anamiliki mali ya yatima, faazala taamahu, akawa sasa anapata kazi ngumu kubwa ya kubagua chakula, chakula chake yeye na chakula cha mtoto yatima. Yani yatima ale kutokana na mali yake na huyu bwana na watoto wake ale kutokana na mali yake. Akafanya hivyo sasa mtu kwa tahadhari ya kwamba asije akala mali ya yatima. Kwa hiyo cha yatima chote akigusi. Min taamihi wa sharabihi, anabagua kitu kilicho cha yatima akakitofautisha, akakitenga kutokana na chake yeye. Chakula chake yeye na kinywaji chake yeye kitokane na mali yake, na chakula cha yatima na kinywaji cha yatima kitokane na mali yake mwenyewe yatima. Watu ikawapata kazi ngumu kwa sababu ya lugha inayokuja haraka kichwani, maana inayokuja haraka kichwani. Msikaribie mali ya yatima, Wakaona sisi ni haramu kwetu kula chochote kinachotokana na mali ya yatima. Faja'ala yufaddilu shay min ta'amihi fayahbisu lahu hatta yaakulahu au yafsi. Madhara yake yaliyozaliwa kwa maamuzi yao haya Waislamu, ikawa sasa kile ambacho kamwekea yatima ambacho ndo chake yatima hakigusi, hata kama cha kuharibika kinakaa mpaka kiharibike, kwa kumwogopa Mungu. Niambiwa sile hiyo mali ya yatima. Kwa hiyo cha kuharibika kitaharibika. Kama ni tunda basi litawiva, litaoza. Yatima mwenyewe hana maarifa, na mwenye maarifa asema niambiwa nisikikaribie. Sasa ujinga gani tena, fahamu nyingine? Yaani hii nidhamu ya oga sasa, oga ulopitiliza. Washtadda dhalika alaihim, suala hili sasa kwao likawa ni gumu. Aya imekuja kuwapa mateso, wakawa wako kwenye adhabu. Fadhakaru dhalika lirasulillahi sallallahu alayhi wasallam, baadhi ya watu wenye maarifa wakalisema hili suala kwa Mtume. Mtume, unajua baada ya kushuka aya fulani kinachotendeka huku kwenye jamii kuna moja mbili tatu, watu wanafanya hivi kwa kuogopa mali ya yatima. Fa anzala Allahu, ndo maana Allah akateremsha baada ya hapo, wayasalunaka anil yatama. Hao watu waliokwenda kwa Mtume kuulizia, mbona watu wamefahamu vibaya, wanafanya hivi na hivi na hivi, kuna usumbufu kidogo katika utekelezaji wa baadhi ya mambo. Ikateremka hii aya, Allah anamwambia mtume wake, wayasalunaka anil yatama, wanakuja watu kukuuliza kuhusu mayatima, wakaeje na mayatima na mali zao. Qul, waambie, islahu lahum khair, kuwafanyia wema watoto mayatima ni kheri kwao. Sijawaambia wawatelekeze, wawatenge, wawabague, wawafanyie wema. Islahu lahum khair, kuwafanyia wema ni bora. Hilo lipo katika hizi aya tunazozisoma hapa. Si sababu ya kuteremka aya nyingine. Si an Anasin, imesimuliwa na sahaba Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anna alyahuda, hakika ya Mayahudi, kanat idha hadat minhum imra'atan, Mayahudi walikuwa mwanamke kwao akipata hedhi, yani mtu ana mkewe, mkewe akiingia kwenye siku zake, akhrajuha min albaiti, Mayahudi wanamtoa kwenye nyumba, anajengewa kijibanda kidogo kidogo huko nje ya nyumba ya kawaida wanayoishi na mumewe, akae huko ndo keshakuwa mchafu. Mayahudi wanamtenga mwanamke akiwa kwenye siku zake. Falam yuakiluha, hawali naye, hawakai naye pamoja kwenye chakula. Walam yusharibuha, hawanywi naye kinywaji. Chombo akishika huyu hakifai tena kwa Mayahudi, yani wana misimamo migumu iliyopitiliza. Walam yujamiuha fil baiti, hawajumuiki naye kikawaida nyumbani. Ndio maana kwenye nyumba ya kawaida anatolewa, anatengwa kwenye kibanda mpaka atakapotoharika. Fasuila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwa hiyo akaulizwa Mtume kuhusu hili hedhi. Waislamu nao wakasema wachukue msimamo gani? Wayahudi wanamfanya hivi mwanamke akiwa na hedhi, Wakristo wao wanafanya kinyume cha Mayahudi, wanafanya kila kitu mpaka tendo la ndoa wakati huo. Waislamu sasa wao wakawa hawa watu wa kitabu, watu wenye dini wanafanya hivi, sisi tufanyeje kwenye hali kama hii? Fasuila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an dhalika, na Mtume akaulizwa kuhusu hali hiyo. Faanzala Allahu azza wa jalla, kuhusu suala hili Allah akateremsha aya yenye maelekezo, wayasalunaka anil mahidi, na wanakuuliza watu wako kuhusu wanawake walio kwenye siku zao za ada, kwenye hedhi, vipi wakae nao? Qul huwa adha, waambie hedhi ni uchafu, hedhi ni udhia. Lakini aya ikatiririsha namna gani wakae nao wanawake wakiwa na hedhi.
Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya aya hii kusomwa ikaeleweka, bado watu walikuwa wana maswali. Ndo Mtume akawaambia, isna'u lahunna kulla shay'in illa nikah, nyinyi Waislamu fanyeni na wake zenu kila jambo isipokuwa tendo la ndoa tu basi, hampaswi kufanya nao wakiwa na hali hiyo. Kwa hiyo unalala naye kitandani kama kawaida, lakini kwa tahadhari, ili msije mkafanya lile lilokatazwa. Hutakiwi kuamsha hisia zake. Kwa hiyo usimshikeshike sehemu ambazo hamasa itapanda, alafu mkaja mkavunja sharia. Na wewe ujiheshimu, na yeye umtengenezee mazingira salama. Mtume kasema isna'u kulla shay illa nikah, fanyeni nao kila kitu, changanyikeni nao, isipokuwa mmekatazwa kufanya tendo la ndoa tu. Yasalunaka anil khamri wal maisir, naam, wanakuuliza kuhusu pombe na kamari. Yasalunaka ya Muhammadun, wanakuuliza ewe Mtume watu wako, an hukmi alkhamri wa hukmi alqimari, wanakuuliza kuhusu hukumu ya pombe na hukumu ya aina zote za kamari. Kamari kama kamari, vipi kwenye Uislamu hivi vitu? Qul, waambie, fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas, hivi vitu viwili vina madhara makubwa na vina manufaa kwa watu. Allah hakukataa manufaa yaliyomo, akasema yamo manufaa kwa watu. Ndio maana watu wanaenda kwenye mambo hayo kwa kutafuta hayo manufaa. Wa ithmuhuma, lakini madhara yake vitu hivi viwili, akbaru, ni makubwa zaidi, min naf'ihima, kuliko hayo manufaa yake vitu hivyo viwili. Qul lahum, waambie, inna fi ta'ati al-khamra wal maisira, hakika katika kufanya miamala ya kunywa pombe na kucheza kamari, mtu kufunga safari mguu mosi mguu pili akayaendea mambo hayo, dararan aziman, muna madhara makubwa. Anaenda mtu mwenyewe kwenye madhara makubwa. Wa ithman kabira, na atapata dhambi kubwa vile vile mbele ya Allah. Wa manafi'un, na pia kuna manufaa kwenye hivyo vitu viwili, lakini manufaa yaliyomo madiyatun twaila, ni masala ya kimaada. Mtu atakuwa ana tamaa ya pesa, masala ambayo, manufaa ambayo hata hayana tija, manufaa duni, twaila ni duni. Wa ismuhuma, madhara ya hivi vitu viwili, akbaru min naf'ihima, madhara yake ni makubwa zaidi kuliko hayo manufaa. Hata utakapoona unapata pesa, lakini hiyo pesa unayoipata hapo ni cha mtoto tu kuliko madhara unayobeba, dhambi unazochuma. Unasababisha madhara makubwa kwa watu wengi, halafu na dhambi zako mbele ya Allah zinakuwa kubwa. Adhabu yako utakayokwenda kuikuta pia ni kubwa. Kwa hiyo pesa uliyoipata hapa haitokuwa na manufaa yoyote ukilinganisha na madhara yaliyokukabili. Yani wadhararuhuma a'zamu, madhara ya pombe na kamari ni makubwa zaidi, min naf'ihima, kuliko manufaa ya pombe na kamari. Fa inna diyaa al-aqli, kwa sababu mtu kufanya jambo likapoteza akili yake. Unatoa pesa zako unanunua kinywaji, akili yako inapotea, unafanya mambo ya ajabu ajabu. Mtu kufanya jambo akaharibu akili yake. Wa dhahaba almali, na kufanya jambo likapoteza mali yake. Wa ta'ridhi albadani lilmaradhi, na kuupeleka mwili wake kwenye usumbufu wa magonjwa. Fil khamri, kwenye pombe. Wama yajuruhu alqimar, na mambo mengine yanayoletwa na kamari. Min kharabi albuyuti, kamari inasababisha majumba kubomoka, kwa maana zote za kubomoka majumba. Kamari inaweza ikamwachisha mtu na mkewe. Yale niliyosema, mifano iliyo hai hapa hapa Unguja. Mtu kama kamaliza alivyokwenda navyo na bado ana tamaa, anaweza akashinda, anamuweka mpaka na mkewe bondi. Sasa hivi hapa vya kutoa sina, naweka mke wangu.
Watu wanamchukua na huyo mke vile vile. Ndio maana yanakuja sasa mawazo ya watu kuuana. Takuwaje mke wangu sikubali? Hukubali vipi? Umemtoa. Kwa hiyo hizi kamari ndo faida zake. Kwa hiyo madhara yanayopatikana ni kubomoka kwa majumba, wadamaru usari, na kuharibika au kubomoka kwa familia, wa huduthi al-adawa, na kutokea au kuzuka kwa uadui baina ya watu. Inaweza kuwa baina ya mtu na mtu waliocheza, au baina ya ukoo na ukoo, baina ya kabila na kabila. Na haya ndiyo yaliyokuwa yanaleta vita vya kikabila kule wakati wa ujahilia. Kabila fulani na kabila fulani wanapigana, vyanzo vinakuwa ni vitu kama hivi. Kwa hiyo panatokea uadui walbaghdha na magomvi baina laibin, baina ya wenye kucheza. Wale wenye kucheza hiyo game ya kamari wanazalisha vitu kama hivi, alafu vinaambukiza kwenye koo zao, kabila zao, familia zao. Uadui unakuwa wa kuendelea. Chanzo tamaa. Mtu ana tamaa, huenda akashinda, lakini ikija kinyume yanazaliwa mambo tofauti. Kullu dhalika mahsusun, yote haya ni mambo ambayo yamezoelewa, ni mambo ambayo watu wana uzoefu nayo. Mushahadun, yanashuhudiwa au yalishuhudiwa, yalitokea. Wa idha qisa darar, kwa hiyo pakikisiwa, pakifanywa makadirio baina ya madhara alfadih, yaliyokuwa makubwa, yakikisiwa madhara makubwa, binaf'i tafi, kwa haya manufaa duni yanayopatikanwa, dhahara khataru almunkari alkhabith, panadhihiri hatari ya uovu wa hivi vitu ambavyo ni vitu vibaya, havipendezi. Akili tu ya watu iliwapelekea kuhoji. Kwa hiyo walipohoji ikawa ndo sababu ya kuletewa mchanganuo mzima huu. Hivi vitu vina madhara, lakini watu wanavifanya kwa sababu ya kushawishika na manufaa kidogo, ila madhara yake ni makubwa zaidi kuliko hayo manufaa wanayoyaona na kuyakimbilia watu. Wayasalunaka madha yunfiqun, na wanakuuliza watoe nini. Qulil afu, waambie watoe afu. Afu maana yake ni kitu kilichozidi haja zako za lazima. Pato lako wewe kwa kutwa ni shilingi 10,000 mathalan, shilingi 10,000 ndiyo chumo lako la kutwa, lakini matumizi yako wewe ya kutwa ni shilingi 5,000. Ina maana 5 ndo unalaza, ndo faida hiyo, inabaki akiba. Sasa hii 5,000 uliyoiweka hii ndo inakuwa alafu. Haja zako zote za lazima kutwa ile ushatekeleza, umepata na cha kuweka hakiba. Kwa hiyo hiki cha kuweka hakiba hichi hakikudhuru kwenye mahitaji yako ya lazima, hichi ndo unaweza ukakitolea sadaka. Imefahamika eh? Lakini kama mahitaji hayajatimia kwako, unadaiwa, wewe si wa kutoa, wewe wa kupewa. Imefahamiana eh? Wanakuuliza watoe nini? Kwa hiyo kama katika kuhangaika yako una pato la kukidhi mahitaji ya lazima kwako na kwa familia, halafu ukapata na kuweka akiba, kusevu kile unachosevu, wewe unaweza ukatoa sadaka kuwasaidia wengine. Wewe umepata cha kusevu, mwingine ya leo hayajatimia. Huyo ambaye ya leo hayajatimia ni muhitaji bado. Basi kile ulichosevu unaweza ukatoa kidogo ukamsaidia, ukamzibia huyu mtu pengo lake. Kapata dagaa la kuosha, lakini chumvi hana. Chumvi shilingi 5 tu unapata, hana. Basi ukampa shilingi 5 ya chumvi. Chumvi ya shilingi 5 anaweza akatumia wiki au mwezi, nyingi kidogo inakuwa umemsaidia. Imefahamika hiyo eh? Nini watoe kwenye wanachomiliki? Watoe kile ambacho kiko zaidi ya haja zao za lazima, sio chote kile unatoa katika kile kitu ambacho unaweza kuziba pengo la haja ya mtu muhitaji. Sadaka.
Yani wayasalunaka madha yunfiqun, wanakuuliza watoe nini. Wa madha yatrukun, na waache nini hakiba. Kipi watoe na kipi waweke hakiba. Min amwalihim, katika mali zao. Wameuliza watu. Qul lahum, wajibu hivi, nini watoe na nini waweke akiba? Waambie anfiqu alfadil, toeni kile kilichozidi, kilicho zaidi ya haja zenu na mahitaji ya lazima. Anfiqu alfadil anil haja, toeni kile ambacho kimezidi haja zenu za lazima za kutwa. Yani mpaka umefanya kazi umepata cha kuweka akiba, wewe tajiri. Maana kuna mwingine hana cha kuweka akiba na cha leo hajatimiza. Kwa hiyo hawa ambao hali zao ngumu hawajatimiza yale ya lazima, wasaidieni. Sio wewe ujikwangue utoe kila kitu. Wala tabsutha kulla albast fataquda maluma masura, usitoe kila ulichonacho, na wewe utakuja kubaki ni mtu mwenye kulaumiwa uliyekula hasara, utakuja kusikitika baadaye. Toa kidogo uzibe pengo la mwenzio. Uislamu ndio umefundisha hivyo. Wala tunfiqu ma tahtajuna ilaihi, musitoe kile ambacho wenyewe wenyewe mnakihitaji. Nyumbani hakuna hata mkate, umekuja hapa unapigiwa debe, toa, kuna hichi kuna hichi, una pesa ya mkate nyumbani, izuie hiyo ukanunue mkate upeleke nyumbani kwa chai ya asubuhi. Mmefahamiana? Musitoe ikiwa nyinyi mlichonacho kina mahitaji ya msingi ya lazima kwenye familia. Lakini kama unacho ambacho unaweka hakiba, watu siku hizi wanaweka kwenye mifumo ya electronic. Ana simu yake ina milioni 1, benki huko kwenye akaunti yake kaweka milioni 50 au 60 au 100, na ana kazi zake zinaenda vizuri tu. Akitoka akenda kwenye mishemishe zake ana 500,000, 600,000, milioni 1.5, milioni 3, anaingiza kila siku, anafanya mahitaji yake ya lazima na akiba anaweka. Huyu ndo anatoa kusaidia waliokuwa hawana. Yule ambaye hana, hakijatimia cha lazima, yule yeye haambiwi atoe, maana yeye mwenyewe anahitaji. Kwa hiyo hao walioambiwa watoe, hawa ndo wakuwapa waliokuwa hawajakamilisha ya lazima. Nimefahamika vizuri? Haya. Wala tunfiqu ma tahtajuna ilaihi, musitoe vile ambavyo nyewe wenyewe mnavihitajia. Watudayyi'u anfusakum, mukazinyongesha nafsi zenu. Hii masala ya ustawi wa jamii. Kadhalika yubayinu Allahu lakumul ayati, namna hivi ndivyo ambavyo Allah anakubainishieni aya zake. Hapa hakuna kisichoeleweka, kila kitu kiko clear. Kadhalika kama hivi yubayinu Allahu lakumul ayati, ndivyo Allah anavyokubainishieni aya zake. Kama bayyana lakumul ahkama, kama alivyokubainishieni hukumu mbalimbali, yubayinu lakumul manafia, anakubainishieni na manufaa pia yanayopatikana. Ukifanya hivi faida yake ni hii, ukifanya hivi faida yake ni hii. Yubayinu lakumul ahkama, kama bayyana lakumul ahkama, kama alivyokubainishieni hukumu zake za kisheria, bayyana lakumul manafia wal madar, pia aya zake Allah anakubainishieni manufaa na madhara. Jambo hili lina manufaa haya na lina madhara haya. Walhalala walharama, pia aya zake Allah zinakubainishieni hichi ni halali na hiki ni haramu, hiki kinafaa, hiki hakifai. Msiwe wazembe, mnatakiwa muwe werevu, weledi, mfahamu mambo, maisha yatakuwa mazuri. La'allakum tatafakkarun, ili mpate kutumia akili zenu vizuri, mfahamu mambo. Anakubainishieni Allah vizuri, mupate kufahamu mambo, muwe wastaarabu, achaneni na yale mambo ya ujahilia. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapo, tutakuja kuendelea kwenye darsa inayofuata insha Allah taala.
Innal ladhina amanu, hakika ya walioamini, wahajaru, na wakahama, wakalazimika kuhama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, kutoka kwenye hali moja wakenda kwenye hali nyingine. Wajahadu fi sabilillahi, na wakafanya jihadi, wakaipigania dini ya Allah. Ulaika yarjuna rahmatallah, hawa ndio ambao wanataraji rehma za Allah. Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa kusamehe na ni mwenye rehema. Yasalunaka anil khamri wal maisiri, wanakuuliza kuhusu pombe na kamari. Qul, waambie, fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas, kwenye mambo mawili haya kuna madhara makubwa na kuna manufaa kwa ajili ya watu. Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, lakini madhara ya vitu hivi viwili ni makubwa zaidi kuliko hayo manufaa yanayofuatwa. Wayasalunaka madha yunfiqun, na wanakuuliza watoe nini katika sadaka. Qulil afwa, waambie watoe kilicho zaidi ya mahitaji yao ya lazima, kile wanachoweka hakiba. Kadhalika yubayinu Allahu lakumul ayati, kama hivi ndivyo Allah anavyokubainishieni aya, la'allakum tatafakkarun, mupate kufahamu. Tumieni akili zenu vizuri, mufikiri, mufahamu makusudio ya haya maagizo mnayopewa, mtajua faida zake na hasara zake na kila kitu. Imefahamika? Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Wa alaikum salam. Inshallah I will do it later. Nitalitolea ufafanuzi kesho inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.